We kimbelembele, leo sitaki maneno na wewe. Leo niko katika sononeko kubwa sana. Huyu dadake na Dorian naona sasa ananichezea. Haiwezekani Rebecca aje kunisalimia mimi, na leo wamfanye Rebecca awe ni mke wa Dorian. Wewe uliwahi kuona wapi mtoto wa dadako anakupindua? Ndo huyu Zaepuka kitu ambacho amekuja kukifanya huku mjini. Wakati mimi naondoka, badala na yeye angeondoka akabaki katika ile nyumba. Leo dadake na Dorian kile kishangingi kinaniambia kwamba kinataka kimuozeshe yule Zaepuka kwa mume wangu. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, yaani nimechanganyikiwa. Kwa hiyo wewe kimbelembele, sina muda wa kuweza kukusikiliza. Leo nataka nifanye kazi za mtu mfupi shap shap shap, niende huko nikajue vizuri. Haiwezekani yani wanichezee mchezo, wanichezee cheusi chekundu. He? Amina, kumbe na wewe unapataga sononeko la moyo kama ambalo unalolipata mimi. Amina, kumbe na wewe bado una magonjwa ya moyo. Kumbe bado unapenda Amina. Mimi nikajua tayari umezeeka, vitu vimekufa. Kumbe Amina bado unafurukuta. He? Mimi nikajua ni mambo ya kwetu vijana. Kumbe na wewe bado unamtaka huyo Dorian. Amina, lakini si umeshasema kwamba huyo Dorian una kazi naye? Si umwache aende zake. Yawezekana huyo mtoto wa dadako damu yake inachemka zaidi, inachemka, inachemka. Na wanataka damu changa. Yawezekana yeye sasa Amina, lakini wewe ukijiangalia sasa hivi unaweza ukakaa kwa mtu ukamzalia. Si bora umwache mtoto wa dadako sasa hata alete mbegu katika hiyo familia, hata bado utakaa. Unaenda pale kama mama mdogo. Ama wewe unataka kitu gani? Kwa sababu sasa kama wakutaki katika hiyo familia Amina, unafikiri wewe utaenda kufanya nini? Mpaka wanaamua kumwozesha mtoto wa huyo mamako mdogo, mamako mkubwa, sijui dadako, mimi sielewi hata. Unaona ni balaa gani hilo? We Amina. Natamani nimuone huyo mtoto wa dadako, nimuone yani tu.
Alafu wewe aliyekwambia mimi nina magonjwa ya moyo kama ya kwako ni nani? Mimi ningekuwa na magonjwa ya moyo kama ya kwako ningeweza kukaa muda wote huo. Mimi ninayemtaka ni mume wangu Dorian. Tukalee familia yetu, nikaishi kwenye bangalo langu. Nimechoka kuhangaika, mara niko huku, mara niko kule. Nimechoka. Sio mimi kwamba nina magonjwa ya moyo siwezi kukaa kama wewe, kwa sababu wewe una pepo, sio magonjwa. Magonjwa gani? Kila unayemtaka, kila mwanaume unayemwona unaparamia tu, unaparamia tu. Yaani wewe moyo wako ndo uko, yani yale kupenda wewe ndo umejua sasa hivi. Wakati ni mtu mzima mwenye akili timamu ambaye umezeeka ukazeeka sasa hivi unakaribia kuota ukucha kama jogoo. Angalia wasichana wenzako waliotulia sasa hivi wako wapi? Alafu nataka kuniambia nini?
Sasa Amina, wewe unataka ukamlee familia gani? Ukalee familia gani wakati Amina wewe huna mtoto, tayari ulishamuua? Alafu Amina wewe kumbe una roho ngumu. Sasa uliuaje mtoto wako? Huyo si ndo angekuwa hata anakutetea tetea, anasimama na wewe hata ukipata matatizo. Amina. Alafu sikiliza nikwambie, mimi sio kwamba nina pepo Amina. Mimi nikiona matajiri, yaani nashangaa nachanganyikiwa tu. Nashangaa miguu inaenda tu, inaenda tu, inaenda tu. Unakuta tayari nimeshaanza kumchekea chekea yule kaka, nimeanza kuzungumza naye, yaani ni matajiri tu. Wewe unaona kama yule kaka wa mwisho, yaani ile gari yake ilivyokuwa ni nzuri, ile gari ilivyokuwa ya bei ghali, nilikuwa natamani hata inipitie, yaani inipitie hapa mkononi, aniumize, kwa sababu hata angekuwa anakuja hospitali, anakuja kuniona kila wakati. Sasa Amina wewe ndugu yangu, yaani wewe biashara yako imeshaisha. Mimi ndio naweza nikawa nimeanza kukua, lakini sijakuwa kama wewe Amina. Wewe yani kama yani safari yako ya maisha imeisha. Yaani huko unakwenda, unaenda kutembelea mkongojo. Sasa utatembeleaje mkongojo una hata mtu akukuonyesha njia? Yesu Amina, nakuona namna ambavyo utakavyoteseka. Wewe ndo maana nakwambiaga unaga akili, Kama njunju, huna akili, Ulikuwa unakula makamasi shule wakati wenzako wakiwa wanasoma. Ndio maana nakwambia hivyo. Unafikiri kwa sababu gani? Wewe ufikiri. Mwendo nimeumaliza. Mwendo ungemaliza singekuta nimelala hiyo. Au unafikiri unanifanyia mchezo mimi? Sikiliza nikwambie Samira, hapa unaongea na Amina. Amina ni mwanamke na nusu. Hunijui vizuri, hunijui vizuri. Nikichanganyikiwa hapa, hautoka hapa. Yaani patachafuka damu, patakuwa ni machafuko na patakuwa ni vita. Haya, fanya uende. Lakini Amina na wewe shoga yangu unajua kupaniki. Mimi ningekuwa na paniki kama wewe unavyonipanikishaga, Ningekuwa yani nishachanganyikiwa sasa hivi. Amina na wewe kubali, wewe una moyo, moyo unapenda na mapendo hayo yameenda kwa Dorian. Yaani pale una magonjwa ya moyo, moyo unafukuta unafukuta unafukuta, anayeweza kukutibu peke yake ni huyo Dorian. Sasa Amina, bora hata wewe una huyo Dorian ambaye unamuona katika ndoto zako. Yaani mimi naona tu maruerue. Nikiangalia huku namuona huyu yule mwenye gari, nikiangalia huku namuona Marco, nikiangalia huku namuona bado yule wa Andrea.
Lari, yaani nikiangalia hivi naona tu matajiri matajiri, lakini hamna hata mmoja anayesimama katika ndoto akanisemesha. Yaani Amina, mimi napata shida Zamira mimi. Yesu, wakati mwingine naruka kama kitenesi hata huko kitandani. Wewe amini, wacha tu niende. Kwa sababu Amina leo unaonekana umevurugwa, unaweza hata ukanitukana nikapata na mimi mvurugo. Wacha niende zangu nikadeki choo kwa sababu ndo kazi ambayo imenileta hapa na sio haya maneno ambayo tunaongea.
Haya sasa, kichwa kubwa, unaenda wapi? Unaenda wapi we kichwa kubwa, kabla sijapiga kirungu kingine kiendelee kuongezeka? Maanake iko kichwa kilivyokuwa kikubwa, nikajua hata ni mtu wa maana, kumbe huna akili yoyote. Wafu umevaa nguo aje? Eh? Kwani umevaa vipisi vya nguo? Iko kinguo ambacho umevaa wewe unakiona? Iko kinguo. Eh? Wewe, hebu rudi ndani kavae. Kule kwetu wewe ukivaa hivi watakubagua, wakubague. Yeah? Sasa hivi ukikuta una watoto hata 100 wanafika. Hebu rudi ndani kavae bwana. Unavaa hicho zinaitwa sijui visitiria, vikapu vya maziwa. Hebu nenda kavitoe bwana. Eh? Uvae t-shirt ndo uende huko unakoenda. Ah, sivyo? Eh? Wewe afisa teke, sitokuruhusu utoke hapa.
Alafu wewe polisi kirungu, wacha nikwambie, eh? Wacha kunisumbua. Unajua hizi nguo nimevaa ni za mazoezi, naenda mazoezi. Unataka nikae hapa nyumbani nafanya nini eh? Si unaniona mimi sasa hivi nataka kuwa msanii? Unafikiri msanii unakaa kaa tu? Lazima utengeneze mwili ukae vizuri eh? Hiki kichwa changu ndio ni kikubwa, lakini unakionaje? Kichwa kinavutia eh? Shavu limedodoka, limerendemka. Wewe sasa hayo mashavu utasema unapulizaga moto. Kila siku nakwambia hizo kuni mbichi ni wapi unapozichoochelea. Hebu niache mimi polisi kirungu niende na shughuli zangu eh? Eti kwenu ningekuwa na watoto, mbona hapa sina watoto? Ama hapa sio kwenu? Kwa sababu haya, wewe una kitu kingine ambacho ungependa kumwambia msanii eh? Ama ndo hayo tu maneno ambayo unataka kuzungumza? Niondoke zangu.
Hivi wewe, hivi unajitambua, unajiona kweli wewe? Wewe yani kabisa uwe msanii, msanii wa nani? Eh? Wewe, hebu kakae umpikie yule mtoto chai. Unajua mtoto wa wenyewe wa dos amekuja, yuko huko nyumbani. Wewe unamwacha mtoto nyumbani, kwanza umemwacha na nani? Eh? Unacheki kale katoto kalivyo karembo. Sasa wewe hapo kurumbembe, yani umemaliza shughuli. Eh? Yani ukitembea hakuna hata vitu vinacheza. Msanii gani? Eh? Yaani umenyoka, unatembea kama vile limti linataka sasa linakuja, yani sioni hata ni kitu gani kinakuja ama kinaondoka. Eh? Alafu msanii gani? Msanii unatakiwa uwe, yani uwe shata shata. Si unawaona wenzako wakikaa na mapozi ya picha. Sasa wewe ukikaa na mapozi ya picha, hiyo kichwa si imelemea eh? Sasa utakaje? Yaani umepewa kichwa kubwa, mwili mdogo. Sasa hapo ndo ninaposhangaa eh? Yaani wewe bwana, alafu unavyojibeba utasema kweli msanii, kumbe wewe na mimi hatuna tofauti.
Sasa wewe, hiki kichwa kikubwa, si unaona nimekaa na wadosi sasa hivi kinapungua. Wewe huoni kwamba nimekaa na wadosi kinapungua kidogo? Hey, wewe hiki kichwa kubwa ndo cha kisanii sasa. Wewe unamwona mama mdogo na kichwa yake ndogo eh, ana kichwa ndogo mama mdogo, ndo maana hata yani vitu vyake anavyofanya utasema ni mwenda wazimu, amechanganyikiwa. Na mimi sasa, hey, Rebeka nina akili nyingi, si unaniona sasa hivi mpaka nimefikiria wasanii. Nilikuwa natafuta mzungu, yule mzungu sisi kumpata, kwa hiyo nikajua njia ya kupita ili nipate mzungu. Hii niwe msanii, na huyu msanii ni msanii wa nyimbo, na hapa nilipo yaani nakamilisha, nikikamilisha nyimbo yangu ya Sungura, natoa album, naanza kuuza, takuuzia na wewe, alafu utaona. Mimi nakwambia wewe, polisi kirungu, utakuwa unanifuata unaniambia, Rebeka, unajua mimi na wewe tumekaa nyumba moja, nipige basi hata kapicha na wewe. Nakwambia nilipe ili nipige kapicha na wewe. Shauri yako. Kwanza unanichelewesha, wacha niende mazoezi.
Baby, mbona tunauza tupate wateja sasa? Wateja wote wameondoka. Sijui kwa sababu gani wale wateja jamani wameondoka. Na nilivyokuwa nasubiria hao wateja waweze kununua vitu, eh? Au baby, kwa sababu ya hiyo makeup ambayo umepaka, kwa sababu hiyo makeup ambayo umeipaka, hiyo makeup ambayo umeweka huko usoni, yawezekana wanaogopa wakajua msukule. Baby wangu, sisemi kwa ubaya, usije ukanifukuza bure. Mimi nasema tu labda hiyo makeup ambayo umeipaka, hebu kaipunguze mke wangu. Umejiangalia jinsi ambavyo upo? Umejiangalia kweli? Yaani unatisha. Yeah? Mimi ningekuwa yani sijakuzoea, ningekuwa nakimbia. Ningejua labda kuna kitu ambacho kiko sawa kichwani kwako. Hebu jaribu basi kubadilika hata kidogo kidogo.
Sam, wacha nikwambie, mimi napenda makeup na huwezi kuniambia kitu katika makeup eh? Hao watu wanaokimbia sio wanunuzi. Wacha tutakula wenyewe eh, vikiharibika tutakula wenyewe. Kwani unataka nifanyeje?
Unataka niache kuuza? Nitauza. Na wewe Sam, kama unaona hii makeup inakutisha, unaweza ukatafuta sehemu ya kwenda. Sijakwambia nakuhitaji hapa sana. Eh? Wewe mwenyewe ndio ulikuwa hauna mahali pa kwenda. Unaweza ukarudi kwa Amina. Na mimi sikulazimishi kukaa na mimi. Unanijua vizuri kabisa. Naweza kupambana na hali yangu. Nikauza hizo nyanya na vitunguu. Na wekikataa nafunga, naanzisha biashara nyingine. He? Wewe, nisijipake makeup eti wateja hawataki. Hao wateja wajaumwa na njaa. Wateja wajataka tu vitu vyetu. Sasa mimi nifanyeje? Ei, wewe, acha bwana.
Sasa baby, mambo gani hayo ambayo unazungumza eh? Unirudishe kweli kwa Amina sasa hivi? Huyo Amina mwenyewe si ataenda kunimaliza kabisa. Amina unamjua vizuri, ni Tyson. Nimekaa naye, yaani alikuwa ananikunguta, ananikunyuga eh? Kidogo siku moja nibebeshe kitanda. Hapana bwana, baby wacha, mi napenda tu hiyo makeup yako, endelea kuikoleza baby wangu. Haya, tunaweza tukaenda kwenye biashara yetu.
Tena unatakiwa nikitoka ndani useme mke wangu umependeza, mke wangu umepatia, mke wangu ni mzuri, unisifie kwa sababu mimi nakupambania. Ungekaa hapa hauna kitu cha kula uko tumboni, wewe unafikiri hiyo minyoo ingekuvumilia? Jinsi ambavyo ingeruka hiyo minyoo ingefurukuta, wewe unafikiri ungekaa hapo uvumilie kabisa, ukae kwa utulivu? Hebu niache mimi bwana, wacha kunichezea chezea michezo. Hiyo michezo kawachezea watoto wadogo, lakini sio mimi. Unikitoka unatakiwa unishukuru na useme mama umeniokoa, mama umenisaidia. Haya, twende. Muangalie, kumbe ni mweupe tu wa mwili, huko kichwani nako ni kweupe hivyo hivyo. Nikajua huko kichwani kunaweza kukawa na kaubongo kadogo. Mdogo wangu, naona sasa umeshaamka huko hapa. Sikiliza nikwambie, jioni tena narudi ili nije tu nikukere. Umesikia wewe? Mpaka adabu ikukae vizuri, kwa sababu huna adabu we mtoto. Mwangalie kwanza, unavyoangalia utasema mtu mwenye maana, kumbe huna maana yoyote. Na wewe siku nikikukung'uta, siku nikikupiga, nakwambia utalazwa hospitali. Haunijui vizuri mimi. Umesikia wewe Sharon? Kuwa na adabu, kuwa na nidhamu. Hasa unaponiona mimi dada yako, tena unatakiwa uanguke chini, uniambie dada, samahani dada, nimekukosea tena nimekukosea sana. Umesikia? Mimi ninapenda sana watu ambao ni wastaarabu sana. Lakini ukiendelea ni jeuri pale Joseph Enterprise, japo ni kampuni ya babako, utaisikia. Wacha nikwambie, utaisikia tena, utaisikia inapita huko, na siku baba akiondoka, mimi ndo mmiliki, nitakunyosha vile vile, utakufa na njaa. Imagine kwenye akaunti yako hakuna hata 100, utaishije? Nakwambia kama unasubiria ni kuombe msamaha, utasubiri sana. Yaani utasubiri sana. Hata huyo Marco mwenyewe simwombi msamaha. Na dad nitamweleza kwamba wewe unakuja hapa kwa sababu tu ya mali. Baba akiwa hayupo, unajidai unanifuata, unanifokea fokea. Lakini mbona dada akiwepo haunifokei? Jinsi ambavyo unamwogopa, unajidai wewe ndo mtoto kipenzi wa baba. Mwangalie. Nakwambia wewe, we nichezee. Nikiamua mashetani yangu, hata hapa nitakufukuza, utaondoka. Jaribu mdogo wangu, jaribu nione. Una uwezo huo? Hauna hata uwezo wa kunifukuza hapa. Sio wewe, sio Marco, sio shangazi, sio mtu yoyote, isipokuwa tu mzee Joseph. Kama mzee Joseph atanifukuza sawa, lakini kwenu nyinyi, wapi wewe? Nani wa kunifukuza sasa? Simuoni mbona? Yaani hapa ndo kwanza nimefika. Yaani ndo makao makuu. Alafu sikiliza nikwambie, kaka yako Marco mimi nampenda na ndo kaka yangu kipenzi. Sasa wewe umebaki na nini? Uko mwenyewe, yani mlingoti chuma, bendera chuma, hueleweki, hakuna mtu hata anakujali. Si tunatoka out, wewe umekaa nyumbani unaangalia movie, angalia macho yasije yakatoboka mdogo wangu kwa jeuri wewe. Labda ukakae na ule shangazi yako mchawi, mwanze kuangalia tena movie pamoja. Na movie zenyewe rahisi zitakuwepo za kichawi. Wacha niende kazini, maanake hata nikikwambia hauelewagi wewe. Una kichwa kizito mdogo wangu, uko shuleni sijui ilikuwaje. Yaelekea ilikuwa nzito kweli kweli. Madam, kampuni yetu kweli ya kuwa, lakini madam, mi naona tungeongeza sana nguvu katika mitandao ya kijamii kwa sababu watu wengi sasa hivi wamehamia katika mitandao ya kijamii, na tukijitahidi zaidi huku kwenye mitandao ya kijamii tunaweza tukapata watu wengi zaidi. Na unavyojua mitandao ya kijamii yani imekuwa na wigo mpana sana. Hatuchukulii tu kwamba watu wanakaa wanachat na kuweza kuzungumza wao kwa wao, lakini tunachukulia hata yale matangazo ambayo yanatolewa katika mitandao ya kijamii. Kuna mtu ambaye anaweza akapenda huduma yetu na akaja Gomzale Enterprise na tukawa tumeongeza wateja zaidi. Siku hizi watu wengi hawasomi magazeti, tutumie sana mitandao ya kijamii.
Mi naona hivyo. Tuachane na habari za magazeti kwa sababu tunakuwa tunapoteza pesa nyingi wakati tungetumia mitandao ya kijamii kwa pesa kidogo na tungekuwa tumewafikia watu wengi zaidi. Ama hilo unalionaje, boss? Ulichozungumza ni kweli tena kabisa Victoria, nakubaliana na wewe. Siku hizi dunia yetu iko kiganjani na watu wengi wako katika mitandao ya kijamii. Wako watu wa rika tofauti tofauti. Tukitumia kweli mitandao ya kijamii vizuri katika masuala yetu ya kibiashara, naona kweli tutafika mbali na tutakuwa zaidi. Lakini sio mitandao ya kijamii tu. Tunaweza tukaachana na magazeti, lakini tukatangaza katika radio. Wapo watu wengi wanasikiliza katika masuala ya radio. Wapo watu wengi ambao wanatizama television, tukatumia pia television na vitu vingine ambavyo vitatufikisha sisi Gomzale Enterprise tuweze kufika mbali zaidi. Sikatai kwamba tumekuwa, lakini tunahitaji kukua zaidi na zaidi ili kuweza kuweka security ya vitu vyetu ama kuweka security ya kampuni yetu zaidi. Ama kwa hilo mimi naona kabisa yani nakuunga mkono na nitalizungumzia leo katika kikao cha leo. Madam, kama unamwona nalegea legea katika hiyo kazi, nipatie mimi, kwa sababu hicho kitengo naweza nikadili nacho vizuri na nikaingiza pesa nyingi kupitia hicho kitengo. Kwa sababu gani? Mimi nitaweka watu ambao wana uwezo wa kuweza kufanya hiyo kazi na nitawafundisha hao watu kwamba waweze kujibu kila kitu kwa wakati. Unajua, unapomjibu mteja kwa wakati, alafu unakuwa na ile good customer service nzuri, yani mteja ni lazima tu atakusikiliza na mteja ni lazima atarejea. Sasa watu wengi wanachokosea katika hii mitandao ya kijamii wanapoweka biashara zao, unamuuliza mtu swali leo, anakuja anakujibu kesho kutwa. Unakuta hata ile morali ya kuweza kununua kila kitu you don't have, imeondoka. Lakini unaponipatia mimi Victoria, mimi nakwambia, I promise you mta gain a lot of customers, kwa sababu nitaweka watu ambao wako capable ya kuweza kufanya ile kazi na ni kwa wakati, na nitawasimamia kwa muda sahihi. Nashukuru Victoria kwa kuniletea wazo hili. Ni wazo ambalo ni zuri sana, linaweza kweli likaleta positive impact katika kampuni. Lakini ngoja kwanza nikakae na kaka yangu, then tukae na wale board members, then tukishakaa tukadiskasi, alafu tutajua ni namna gani ya kuweza kufanya, na nitakupendekeza kwamba wewe uwe ni mkubwa katika hicho kitengo, alafu tuone namna ambavyo inavyokuwa. Kwa hiyo usijali, mimi nashukuru kwa mawazo yako Victoria, ni mawazo ambayo ni mazuri sana, na ninapenda watu ambao wananiletea positive ideas za kuweza kuijenga kampuni, kwa sababu what we need ni kampuni yetu iweze kugrow na sio kampuni iweze kukaa hapo hapo kila wakati. Sawa, nashukuru sana.